Soma Nipashe la leo limeandika
Mwaga maji.
Na bwana.
msimamo wa Trump, Mkumbo na Mwigulu waja na mkakati wa kujitegemea, bajeti ya lenga deni la taifa pamoja na uchaguzi, mpango wazingatia vita dhidi ya VVU, ukimwi, TB na malaria. Bwana Trump hana mzaha mzaha. Kwa tunajua sisi kama anafanya
Kanyoa.
Amekata.
mzaha mzaha, sasa kulingana na msimamo huo na kina Mkumbo hapa pamoja na Mwigulu, wao wamekuja na plani B, wamekuja na mkakati wa kujitegemea.
Yaani Trump amekata, amefunua.
Tujitegemee. Amekata mrija. Amekata.
Amefunua.
Na unajua sisi tulikuwa tunajua kama mzaha mzaha hivi mwanzoni. Tukasema labda huyu mzee wetu kakasi kaingia anatania, lakini huyu bwana tumegundua hatanii. Yale juzi alivyomwalika pale ikulu ya White House yule bwana
Kapita nayo.
Zelensky,
Zelensky, na akaanza kubwatizana naye, tunaona sasa kazi ipo.
Eh?
Kazi ipo kweli.
Kazi ipo. Zelensky mwenyewe kaomba po. Sasa hivi yuko Saudia huko.
Yaani ujue kitu ambacho inachobidi sasa hivi wale wanajiita sijui ndio wachambuzi wetu wa kimataifa wale ndio muda wao, kwa sababu alichokifanya Trump simple tu, yani ametikisa ule tunasema ile balance ya kibiashara ya dunia.
Wa kimataifa.
Hiyo dunia iko katika balance yake ya kibiashara, jinsi ambavyo mnafanya biashara, makubaliano na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa yeye kaja kafanya nini? Kavuruga.
Bwana.
Maana yake kalivuruga kweli kweli, kwa sababu yeye sera yake ni moko tu, Marekani ndio kila kitu. Kwa hiyo masuala ya mataifa ambayo ni washirika wa kibiashara, ma best friend wa miaka na miaka wa kibiashara wote, kuanzia Ulaya, Asia kwa maana ya China, majirani zake wa karibu kina Mexico na kina Canada na wengineo.
Kavuruga.
Kaanza na hao kwanza, amewekea ushuru wa kufa mtu kwa kila bidhaa itakayoingia kutoka katika hizo nchi kuingia katika Marekani, yani mpaka wengine 50%.
Marekani.
Kitu ambacho kwa kipo. Kwa hiyo kuna sintofahamu ndugu zanguni ya kibiashara imetokea Ulaya, Marekani na duniani kwa ujumla, haijawahi kuonekana. Yaani sasa hivi kila uchwao ni watu wanapagawa. Na mbaya zaidi, hatabiriki atamka na nini asubuhi ya kesho.
Ana barua nini?
Hana story.
Unpredictable.
Yaani chumvi hana story.
Yaani wewe,
Yaani ukisikia mbele kwa mbele, ukisikia bulldozer, yani ile ndio lio.
yani kwa kifupi Trump ni bulldozer sasa hivi.
Yaani lililopitiliza. Kuna ai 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 ai.
Yaani yeye ndio ile kanyaga twende, ndio ile.
Ai, hiyo ndio OG sasa.
Ndio G sasa.
Yaani hakuna, yaani ndio Trump.
Kwamba tumechelewa sana yani. Trump
Yaani tumechelewa kweli kweli.
anamwambia Zelensky, yani kwa kifupi yule ndio, yani ile wakati zama zile za nani zile kwamba bwana, yani kanyaga.
Baba nakueleza. Yaani yewe huko nyuma wanalia, si watoto wamekuwa nje wana njaa, watu wana tatizo la virusi huko watakosa dawa, ana habari.
Vile vile. We twende.
Juzi anawaambia Kongo, Marekani inaiambia Kongo, ambia bana, sisi tuko tayari kumaliza hivyo vita vyenu hapo kwa chapu kwa haraka,
Lakini
Njoo mezani.
lakini na sisi tunataka na nini? Madini yale.
Anamwambia asio anataka madini, njoo mezani.
Njoo mezani tujue na sisi tunanufaikaje.
Kwani kuna nini kingine?
Hakuna vitu vya bure bure.
Zelensky mwenyewe juzi tu jana, komkia jana, Zelensky kahakikishiwa mambo yake.
Zelensky mwenyewe
Kwani akawa ashaambia unanigia madini unipi?
Unipi yale adimu yale.
Zelensky inasemekana ndani kwa ndani za ndani, lakini sisi kwa jinsi alivyotoka kwenye kikao cha juzi jana huko Arabuni huko.
Nini Saudia ile.
Zelensky anacheka mpaka jino la mwisho. Anasema mimi niko tayari kwa kila kitu, ngoma anayo Urusi. Na Marekani akamwambia Urusi sasa shughuli nayo wewe. Mimi na Ukraine tumeshamaliza, Putin kazi kwako.
nanunua ugomvi.
Na ukizingua Putin na kuongezea vikwazo.
Nanunua ugomvi.
Kama nilikia Putin.
Alafu mzee Trump unajua nini? Kule kule Saudia akatuma ule ujumbe wake ule. Ule ujumbe wake Zelensky kaelekea kule. Katuma akiwa waziri wa mambo ya kule kule.
Rubio.
Afu ole wako uwe waziri au mtendaji ukaongee, usiseme kwamba serikali ya Trump.
Rubio.
Usiseme Trump kama ndio shughuli yake.
Ai, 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 ai.
Si ndio yale?
Ndio hivi. Ndio vile yani.
Unajua Zelensky alichokuwa anakosea hapa, sema asante. Sema asante Trump. Zelensky akaruka ikulu, akaambia bwana mdogo naona unanitania, sikia kajipange toka.
Anaruka ruka.
Akatoa maelekezo mtoeni huyo. Unajua Zelensky alifukuzwa ikulu. Anaambia toka basi naomba uondoke.
Bwana wewe Tena baadaye ikatoka taarifa kwamba anatakiwa iombe radhi Ikulu, kaivunjia heshima Ikulu ya White House.
Wewe unafikiri ndio. Ndio. Kaambiwa kwa bwana Trump anataka ujinga. Ulaya wamepoteana.
Kwanza umekuwa
Ulaya yani hawaamini.
Zelensky katoka pale mkoko mkoko kaenda London kwanza, kaenda kumtafuta waziri mkuu wa Uingereza.
kaenda kupumua kwanza.
Wameitana.
Umeitana?
Ulaya wameitana wote.
Wale kule alionikuta bwana sipati kukwambia.
Kaka, wale Waingereza na Ulaya sio kwa waelewani, sasa hivi wanaelewana. Jamani, Ulaya sasa hivi inabidi washikamane sababu hali ni mbaya. Nikamwambia sikizeni, hiyo mnaita sijui NATO, mimi natoka. Hiyo ninatoka. Jiandaeni. Mimi siwezi kuwa nachangia na nyingi, hamna shughuli. Kwanza hamna lolote. Kila kitu mimi tu hapa. Mmetunyanyasa sana, mmeshachezea hela zetu sana nyinyi. NATO, NATO, NATO kitu gani?
Sasa ni wakati wa Marekani kunufaika.
Sitaki NATO.
Marekani imetoa sana, anasema.
Napigana pigana tu kwa hatuna tija wala nini. Gaga misaada ya kivita hela kibao hapa.
Sasa unajua habari hizo sasa ndio zimemshtua,
Eti mara si hela si usipeka peka nchi za watu kutetetea ushoga ushoga nchi za watu. Mambo mengine mengine mambo ya watu wenyewe. Sitaki.
Taki.
Pambaneni huko na ushoga ushoga.
Jinsi hapa mjini.
Bado dunia imemkubali. Afrika imekubali eneo hilo. Hilo la ushoga hilo. Hela za ushoga kakata zote.
Hilo kacha zote. Zote.
Ndani na nje.
Zote.
Marekani kwenyewe hela za kuchezea chezea sikubalisha cha jinsia au ingie huko utokee kule kangoa.
Zote kangoa.
Majeshini kaambia sitaki kuona jinsia jinsia kubadilika hapa. Kama ulikuwa mwanamke zamani ukawa mwanamume toka.
Toka.
Kama ulikuwa mwanamume sasa hivi mwanamke toka.
Yani yule yani
Kanyosha.
Si trans nini hataki.
Wamarekani nafikiri walichelewa sana.
Wewe kama vipi kuwa transit?
Alo. Alafu cha ajabu sasa.
Kwa nini?
Kuwa transit tu.
Wewe ibane.
Si transgender hataki.
Cha ajabu zembwela. Ibana, unajua vitu vya ajabu kabisa. Cha ajabu wameufyata kabisa.
Kimya.
Quiet.
Kuna neno nimemnongoneza huyu.
Kuna ndio.
Yaani kim, huwezi kuamini kama ndio wale ukigusa sijui shoga nini.
Inategemea, ndo inategemea na mtu.
Kimya.
Kwani watu si wanafanyaga hivi?
Baba, kimya.
Zamani kulikuwa hakuna thermometer, unafanya hivi. Mpeni aspirin. Watu washajua joto liko juu. Sijui wanapima hivi zamani. Sasa hapa katikati si ndio kaleta. Sindano. Sasa yule ni yule wa joto.
Hivi.
Kama tulipotoka.
Mpe aspirin huyo.
Sasa Zelensky ameenda kujipanga. Zelensky kaenda kujipanga huku gazeti la Nipashe linasema msimamo sasa wa Trump, Mkumbo na Mwigulu wamekuja na mkakati wa kujitegemea.
Uarabuni.
Hakuna namna.
Wala fikiri tutafanyaje?
Kuna namna.
Hamna namna.
Yaani ni lazima.
Hamna namna.
Ni lazima.
Nakwambiaje, Trump ni kama wale ambao sijui unasikizaga kipindi chetu kile ambao tunaazimishaga anakuwepo yule bwana analiongozaga gwaride. Wanaelewa yeye na wale anaoongoza.
Anaongoza.
Unashangaa wa wote wameenda sawa.
Wow.
Watu wa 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 nyinyi huko. Ndio Trump sasa.
Hamuelewi.
Ndio Trump sasa. Yaani yeye akiamka, mnasemaje? Oh, unajua hapa hakuna, tunafuta hii sherehe hapa, hela hizi zinaenda kujenga pale.
Unajua Canada akamwambiaje?
Inuka uongee sasa.
Canada akamwambia nitawapeni vikwazo. Sio vikwazo, nitaendelea kuongeza ushuru. Yaani suluhu yenu msiteseke. Kubalini mwe jimbo la Marekani tu shughuli iishe.
Asubuhi.
Kwanza je, si jimbo tu mlikuwa. Rudini nyumbani.
Rudini
Canada wamekasirika.
Wameenda kushtaki kwa
Rudini nyumbani, muishi kama jimbo tu.
We wameruka.
muwe sehemu ya Marekani.
Of course kihistoria si sehemu tu, miaka hata sio mingi.
Ndio.
Wamekimbilia kwa Mfalme Charles. Baba.
Rudini hapa, matatizo yote yataisha.
Baba unamuona yule.
Matatizo yote yataisha mkirudi hapa. Nje hapa mtakula ushuru mpaka jasho liwatoke.
Mseme po.
Bwana wamepigwa ushuru kana sasa hivi wanapotea, wanatafuta Ulaya, wanatafuta suluhu Ulaya, hawataipata.
Ala.
Good morning.